Kwa hiyo na ofisi zetu ziko pale Mikocheni kwa Warioba, mkabala na ile Palm Village, jengo ni CNG Plaza. Kwa hiyo karibuni sana, tumewapa vipeperushi, kuna namba ukiwa unahitaji unaweza kutupigia, utupigie kwa sababu ofisini kwenyewe tupo wachache sana. Kwa mfano kama saizi ofisini hakuna mtu. Kwa hiyo ukipiga simu tunakuambia muda gani mwafaka tukutane. Karibuni sana. Sasa nataka nielezee pia Rudisha Tabasamu. Rudisha Tabasamu ni kauli mbiu ya Shujaa Cancer Foundation. Nafikiri tunaelewa watu wote tunaposema kauli mbiu. Na katika hiyo kauli mbiu, hii kauli mbiu inahitimishwa kwa mambo tofauti tofauti, kazi mbalimbali, ikiwemo kama hii ambayo tunaifanya siku hii ya leo. Iko katika kauli mbiu yetu ambapo tunasema jiangalie vizuri, jisikie vizuri. Nafikiri watu wanajielewa. Jiangalie vizuri, jisikie vizuri. Kwa katika kauli mbiu hii tunajitahidi sana kufanya vile vitu ambavyo tunaona kwamba tutajitahidi tuwarudishie tabasamu. Nafikiri nilivyosema mtapaka wanja mmecheka, eh? Wengi wamecheka. Kwamba mimi na upara wangu tena wanja wapi na wapi. Jamani upo wanja, tunarudisha tabasamu. Kwa hiyo leo tutakuwa na mafunzo machache ambayo yataendana. Tuna wataalamu wetu wa jinsi ya makeup watatupamba, kuna watatuvalisha vilemba, watatuvalisha kofia, kuna mawigi hapa tutapendeza nayo. Na pia tutapata elimu kuhusiana na afya zaidi upande wa mapenzi ukiwa katika tiba ya saratani ya mama. Hiyo ni eneo ambalo tumeona ni vizuri pia tushirikishane, ni changamoto kubwa. Watu wanapokuwa kwenye tiba hawajui wafanye nini. Kwa hiyo tumeona ni kipengele kimoja wapo ambacho tunaweza tukaelekezana kwa siku ya leo na mambo mengine yatakayojitokeza. Karibuni sana. Shujaa
Strong, strong, strong.
Shujaa.
Strong, strong, strong.
Leo Shujaa Cancer Foundation iliandaa warsha fupi kwa ajili ya kujifunza kujiangalia vizuri ili kujisikia vizuri. Warsha hii ilifanyika katika taasisi ya saratani ya Ocean Road.
Lakini matibabu ya kwanza yanaanzia wapi? Na moyoni mwako. Kwa sababu hatua ya kwanza ni kukubali ugonjwa. Na kuna wengine wanaweza wakawa wanazungumza lugha nyingi za kulinganisha, sio? Mwingine anasema bana, bora upate ugonjwa huu, lakini kwa sababu ugonjwa hajaupata. Kwa hiyo hakuna ugonjwa wenye afadhali ukiniuliza mimi. Yuko ambaye anapata malaria, lakini mateso atayapata kwa mwezi mmoja au kwa wiki moja yakampelekea umauti. Kwa hiyo usitake mtu akakulinganisha. Kwa hiyo cha kwanza inaanzia kwenye kukubali majibu ya ugonjwa. Ni hatua ngumu sana kwa mtu yeyote yule, awe msomi, awe tajiri, asiwe na utajiri, hata daktari mwenyewe akiambiwa na ugonjwa huwa inamuia vigumu sana kukubali majibu ya ugonjwa, hususan kwa sababu jamii yetu nyingi haina uelewa mkubwa wa maradhi. Kwa hiyo kuna ambao tayari ambao walikuwa wanaamini kwamba ukipata ugonjwa fulani umekufa, ukipata ugonjwa fulani ni mateso. Kwa hiyo ile ikafanya jamii yetu kwa sehemu kubwa sana ifikie kwenye hatua kwamba anapoambiwa na ugonjwa fulani hataki kukubali. Anakuwa kwenye kipindi kirefu sana, tunasema denial, cha kukubali kwamba ana ugonjwa. Hicho kipindi ambacho anakuwa anasita kukubali kwamba ana ugonjwa, anachelewa matibabu. Anapochelewa matibabu, wakati mwingine inakuwa kuna changamoto zinaongezeka. Kwa hiyo la kwanza ni kukubali, kama ninyi ambavyo mmeshakubali, kama ambavyo watu wengine wote wamekubali, kama ambavyo watu wengine wako mitaani. Na sisi tunafurahi sana tunavyoona mashujaa ambao mnatoka hadharani kwamba mmekubali, mnatibiwa na maisha yanaendelea. Na maradhi hayachagui. Mwaka fulani tulimwona rais wetu alikiri yeye Amepata saratani ya tezi dume, tena katika kipindi ambacho ilikuwa ni aibu kwa mwanaume kutoka kusema ana tezi dume. Ni changamoto za kijamii ambazo tunaziona na tunawashukuru sana Shujaa Foundation kwa jitihada zao kubwa. Matibabu haya yanataka sana msaada wa familia na jamii. Tunajua gepu ipo kubwa sana kwenye jamii zetu za ufahamu na elimu ya maradhi. Kwa hiyo tumeliona, tunawashukuru sana, tunawapongeza sana Shujaa Foundation, wanafanya kazi kubwa sana. Tunaamini wadau wengi wataendelea kujitokeza kuunga mkono jitihada hizi. Taasisi pia itaunga mkono jitihada hizi, tufikie jamii kwa kiwango kikubwa sana, ili inapotokea ama ni baba au ni mama kapata saratani, basi jamii isimtenge, kwa sababu bado unastahili kupata upendo ule ule. Kama baba alikuwa anakukumbatia, anatakiwa endelee kukumbatia. Kama alikuwa anakubusu, anatakiwa endelee kukubusu. Lakini sasa kwa sababu kuna changamoto ya uelewa, kwa hiyo tuna kazi pia. Ni kweli changamoto mojawapo ni kwamba wagonjwa wengi wanatoka mikoani, hawaji na ndugu zao, hawaji na wenza wao. Lakini wale wanaokuja hapa, Mama Mlawa, kama zinavyofanyika kliniki nyingine zile, aje mtu na mwenzi wake, tuwafikie huko. Wakina baba wanakimbia sana, dada Gloria. Tunapokwenda kwenye awareness campaign, hebu sasa hivi tulenge wenza, tuwachukue akina baba. Wewe mke wako amepata saratani ya mlango wa kizazi, endelea kulala naye kitanda kimoja. Amefanyiwa upasuaji, ziwa limeondolewa. Kama ulikuwa unamkumbatia, mkumbatie. Kwani yeye akipata tatizo utamkimbia? Tutakuwa naye. Na tunajua akina mama wako ambao wanalinda siri nyingi, unakuta mzee hafanyi tena kazi, lakini mama yuko naye ndani. Hawakimbia, lakini akina baba inakuwa kidogo changamoto. Kwa hiyo tuna hiyo gap ya kuwaelimisha sana wenza. Wakati mwingine ni kwa sababu ya uelewa. Anapobakia mpweke anakuwa na msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo nao ni tatizo pia, linakuchangia unazidi kudhoofika. Kama hivi leo naona mtapendeza, si ndio? Kwa hiyo hata mkirudi nyumbani kule, kama una binti hakikisha unapendeza. Kama ulikuwa makeup, hakikisha unapaka makeup, unapendeza, tabasamu linakuwepo. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu mipaka inaishia kwenye matibabu sana sana, kwa sababu pia ya uhitaji mkubwa upo kwenye matibabu, lakini tunahitaji watu wengine ambao watakwenda nje zaidi, kwa sababu matibabu sio hapa tu peke yake. Hata baada ya hapa, kuhakikisha unakuwa na afya ya akili, kuhakikisha unakuwa vizuri katika mambo ya kijamii mengine. Ndio maana taasisi kama Shujaa Foundation wanakuwepo, na bila hawa sisi unaweza tukaona tumemaliza matibabu hapa, lakini kumbe ukirudi nyumbani kule unakuwa mpweke. Kwa hiyo tunawashukuru sana Shujaa Foundation, muendeleze jitihada hizi, Mungu azidi kuwabariki, muendelee kuwapa tabasamu. Lakini ninyi ambao mpo hapa sasa, ninyi ndio mashujaa na mabalozi wakubwa ambao mna uwezo wa kufikisha ujumbe huko. Hajui mtu ambaye amesafiri kutoka Musoma au kutoka Ukerewe kufuata matibabu hapa, kapitia changamoto gani mpaka amefika hapa. Kwa hiyo sisi ambao tuko hapa na tayari ukweli tunaujua, kwa sababu kila mtu kuzungumza naye anasema nilivyokuwa nasikia mwanzoni na sasa hivi tofauti. Kwa hiyo ninyi ndio mwe mabalozi wazuri, hususan kwa wale ambao wanakuwa ndio wanakuja na wanakuwa na hofu. Kwa hiyo Dada Glory, nakushukuru sana. Mimi sijaandaa cha kusema, nimezungumza roughly. Kwa hiyo nafikiri tutazidi kuwasiliana, tutazidi kuwa pamoja, na tutakapokuwa na kampeni nyingine za kuelimisha jamii, tunaomba muwe tayari kujitokeza kwa wingi. Asanteni.
Lakini leo nimekuja, kwanza kabisa napenda kuwapongeza Shujaa Foundation kwa jinsi ambavyo wanafanya. Wanafanya mambo makubwa sana kwa ajili ya wagonjwa ambao wanapata saratani za aina mbalimbali, ikiwa pamoja na kuwarudishia morali yao, tabasamu. Wanafanya mambo mengi, watu wenye matatizo wanawashughulikia mambo mpaka mambo ya kisheria. Kuna historia moja nilihudhuria kwenye workshop moja, kuna mtu aliachwa akafanyaje, wameshughulika.
Na najua tu na imani mambo yatakuwa yanakwenda vizuri. Kwa hiyo hapa mlipo mjue mko sehemu salama. Pili, kama mnavyofahamu mlio hapa leo mna saratani za matiti. Kama alivyoongea mwezeshaji namba 1 Glory, tukubali hili tatizo. Alivyoongea Mr. Ludovic, matatizo haya yanaanzia hapa. Utakavyoanza kujenga mfumo hasi kwako, hapana hapana, itakuwa hapana kweli. Utakapokubaliana na hili jambo la kukubaliana, ndiyo ninalo, nitaishi nalo, nitatembea nalo, nitasikiliza madaktari wangu bingwa wanasema nini, nitasikiliza washauri nasaha wanatuambia nini, mambo yatakuwa mazuri. Umeusikia mfano ameongea, kuna mtu alikuja akaambiwa kwamba kuna kutapika, kunafanyaje. Alivyoingia tu, alivyotoka akavaa ile hali akaanza kutapika kweli. Kumbe ameyasikia yale ya yule mtu aliyoyatunga tu kwa faida yake yeye mwenyewe. Yeye yuko siku ya 25 anamdanganya mwenzie anayeanza leo, sijui akimbie, sijui anataka afanye nini. Kwa hiyo unapokuwa kwenye maeneo ya Ocean Road ya matibabu, angalia sana mnapokaa kwenye madeski humu, watu wanaongea vitu vingi. Wapo wengine mpaka wakati mwingine wanasema kuna tiba mbadala, wanasema kuna hili, kuna hili, kuna hili. Jamani, angalieni hivyo vitu. Umetoka nyumbani ulikotoka, umekuja na referral note yako, sikiliza matibabu yako yanakwendaje, sikiliza madaktari wako wanasemaje, sikiliza wauguzi wako wanasemaje, sikiliza wanaotoa huduma za radiotherapy wanasemaje. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo tupo hapa tumekuja kutibiwa. Wengi wanaongea vitu vingi. Kuna mmoja siku hiyo nilikuwa naongea naye akasema, bwana, ukipata mionzi hii mionzi niliyopata sijui itakuwaje mimi. Mimi nimetoka Iringa, Mufindi kuna baridi sana. Naambiwa nisioge maji ya moto, nioge maji ya baridi. Hivi mimi nitaweza kweli mama? Nikamwambia hivi vitu havina mahusiano. Havina mahusiano hata kidogo. Utaoga maji ya vuguvugu kama kawaida. Ndo yale tunayosema sikilizeni wataalamu wanasemaje. Kuna mmoja mpaka akapata, mama alikuwa ni mrefu, akapata side effect ya kuinama. Akaambiwa hata kama unaenda washroom kule vijijini vyoo vyetu viko mbali. Yule mama akawa anajifunika anakimbia jua, nimeambiwa mionzi ya jua mibaya. Mpaka yule bibi amekuja amepinda kabisa. Kwa hiyo jamani, watu wanaongea vitu ambavyo havipo. Wewe unapoenda kwa daktari, una swali lako, unataka kufahamu nini, uliza. Sisi tupo kwa ajili yenu. Unavyoitwa namba 4, unaingia ndani kwa daktari. Yaani ile ndio chansi yako ya kukaa na daktari bingwa au daktari yoyote, uulize chochote kile. Hivi mimi nikitoka hapa sitaki kuoga maji ya moto? Hivi mimi nikitoka hapa sitaki kujamiana na mwenzangu mwenye saratani ya matiti na kizazi? Hivi mimi nikitoka hapa natakiwa kutembea na mwavuli kila mahali? Wewe uliza. Nafikiri hapa tukisema tuulizane mmesikia nini huko, tutakesha mpaka saa 2 ya usiku hapa. Ah, mmefurahi, mmerudisha tabasamu eti eh? Yaani hivyo mlivyovisikia nawaambieni, waachieni wenyewe huko huko. Nyinyi vichukueni kwetu sisi. Sisi tuko hapo namba 7 chini, ndio washauri nasaha palliative care, mlango namba 7. Dada, unajua una swali lolote lile unataka kuelewa, njoo pale. Labda mimi jamani, hata nimeambiwa hiki nisile hiki. Kuna mmoja akaambiwa we katika maisha yako yote hutaki kula nyama. Hey, sitaki, hutaki kula mayai. Hey, sasa utaishije? Mimi mboga tu na nini. Nikaambia, nikakaa nikamuelekeza kwamba nyama unatakiwa kula kwa kiwango, kwa sababu na kila nyingi pia ina matatizo. Alafu bahati nzuri sasa hivi tuna dietitian hospitali. Mtu mwenye matatizo ameisha kumbana na mtu kaambiwa usile hiki usile hiki. Tuna mtu amesoma kabisa mambo ya kuhusu lishe, tunaye hapa. Njoo namba 7. Tutakuitia huyo mtu, uliza maswali yako yote. Sasa kama hutakula maziwa, hutakula nyama, hutakula nyama mara moja moja, hutokula mayai mara moja moja. Sasa protein utaitoa wapi? Utapendezaje sasa? Utakuwaje sasa? Na sisi lengo letu leo tunarudisha tabasamu hapa. Tutapendezaje sasa? Mafuta kidogo ngozi inang'aa.
Umeona? Mayai kidogo kamwili kanapendeza. Sasa wewe ule bamia tu bamia tu, sasa utakaaje? Kwa hiyo mtu yoyote mwenye elimu ya kupungufu kuhusu masuala ya kula, tuna mtaalamu wetu wa lishe sasa hivi kaajiliwa hapa, ni msomi wa kutosha, yuko hapa. Ukija namba 7, jamani nitafutieni yule mama mtaalamu wa lishe, tunakuitia. Maswali yako yote uliza pale. Na mama wakati mwingine ukishatoka kwenye matibabu, sawa, dawa zetu wakati mwingine zinapunguza hamu ya kula, lakini pia lazima ujue kula kama dawa. Ujue kwamba lazima nile. Yaani hata kama natapika, unatapika zile siku za kwanza, ukitapika ukichukua kingine, kuna kingine kinachobaki. Unajua kabisa siku moja, siku mbili zile zinakuwa tabu, unajitahidi unakula kidogo kidogo, lakini kila mara. Alafu kingine, akina mama, hamjaambiwa kana kwamba labda tunaumwa magonjwa haya, haturuhusiwi mapenzi, kujamiana na wenzi wetu wa karibu. Sio wewe umekatwa titi ukiguswa, wakazi gani mimi, mnaleta wenye mambo yenu. Yaani wewe uko kwenye ndoa, uko kwenye mahusiano yako, mambo mengine unaendelea nayo kama kawaida, ili mradi kipindi cha matibabu utumie dawa za uzazi wa mpango, usije ukapata nini? Usije ukapata mimba.
Daktari atawaeleza kwa undani hapa.
Daktari hapa huko nisiende, ataenda huko. Kwa hiyo akina mama leo hapa mmekuja, tutaongea mambo mengi mazuri na mtasikia mambo mengi sana. Kuna mwenye swali jamani? Mimi nauli mambo ya saluni tu, akina mama tujipende, tujikumbuke, tujitunze. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kwa nafasi hii namkaribisha Daktari Ana, karibu. Atazungumzia kipengele ambacho wengine mnapenda kuinama. Jamani, muinue vichwa msikilize vizuri. Ni swala ambayo mtu anasema nitamuuliza nani?
Wasimwogope sababu ni baba.
Sasa umepata mahali pa kusikiliza, uliza swali, maisha yasonge. Karibuni.
Asante. Kwa majina naitwa Anwari Mohamed, ni daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na afya ya uzazi. Mi sehemu yangu ya kufanyia kazi ni sehemu ndogo sana, ila sehemu muhimu. Naomba niulize swali. Maswali yetu huwa ni magumu kujibu, kwa sababu na wengi pia hata kuuliza pia wanaona shida. Naomba niulize, nani amefanya mapenzi ndani ya mwezi huu wa 11? Amekutana na mwenza wake, aseme mimi nimekutana mwezi huu, hata mara moja mmoja, si ndio? Kwa mlobakia wote hamjakutana mwezi wa 11, si ndio? Mko mbali na matibabu. Kwa hiyo waume wako mbali. Mwezi wa 10 mara mmoja. Haya, kuanzia mwezi wa 9 mpaka sasa wamekuwa watu 4. Sawa eh? Je, mlipata nafasi ya kumuuliza daktari kwamba je, natakiwa niendelee kushiriki ama la? Ulikuwa una hamu ya kuuliza hilo swali? Hamkuwa na hamu ya kuuliza hilo swali? Hata wazo, si ndio eh? Sasa kuna vitu ambavyo vinatokea wakati mama anapokea matibabu ya saratani ambavyo vinaweza kwenda kuathiri mama kutoshiriki tendo la ndoa. Kwanza ugonjwa wenyewe, si ndio eh? Ugonjwa una stress. Kwamba mimi sasa ni mgonjwa, ninaumwa, ugonjwa wangu ni mkubwa, tena ni saratani. Kwa hiyo stress ile inakupelekea wewe ukose hamu ya tendo la ndoa. Lakini pili, matibabu yenyewe, matibabu kemo, unapopokea kemo yanaathiri mayai, uzalishaji wa estrogen unakuwa chini. Kwa hiyo inapunguza wewe hamu ya kufanya tendo la ndoa. Lakini pia wale ambao wanapokea mionzi ya ndani kwa ajili ya mlango wa kizazi, kuna muda ambao tunakwambia usishiriki na mwenza kwa sababu fulani fulani mpaka papone. Lakini wengine wanapata kitu kikubwa zaidi ni maumivu wakati wa tendo la ndoa. Kwa ukiacha ugonjwa wenyewe sasa umeshapona, umeshamaliza mionzi na kila kitu, unatakiwa maisha mengine yaendelee. Kwa ambaye amepokea mionzi ya nje na ndani, hatutegemei kama atapata ujauzito kwa sababu tayari mayai yanakuwa hayana kazi tena.
Lakini ili tuendelee kukufuatilia, especially wale wa mlango wa kizazi, tunataka mzee ashiriki tendo la ndoa na wewe angalau kwa kiwango cha chini mara 2 kwa wiki. Kwa hiyo mwanaume asipokuingilia unatupa shida sisi kuja kukufuatilia kwenye matibabu. Unaona kuna hitaji la kufanya kwamba unataka tufanye kwa ajili ya kwanza kulinda ndoa yako. Sisi wanaume bwana, ukijiweka nyuma haufanyi, utamwambia mwenyewe atajua cha kufanya. Tunajua kweli, tuko vizuri, tunajua cha kufanya kweli. Mama anasema hapa alikimbiwa, lakini sababu ya kukimbiwa inawezekana sio ugonjwa. Alishaona hapa tena mambo mengine hayawezekani. Kumbe sio kweli, mtu anatibiwa na mambo mengine yanaendelea kama kawaida. Shida kubwa ni maumivu wakati wa tendo la ndoa, si ndio eh? Tunataka uzoefu kwa wale ambao walifanya. Ulijisikiaje wakati unafanya? Ulitibiwa saratani ya nini au uko kwenye matibabu ya saratani ya nini? Mwishoni kabisa pale. Saratani ya titi. Wakati umefanya tendo la ndoa, ulijisikiaje? Ulipata changamoto ipi? Ulipata raha tu.
Niliona tu kawaida kwa sababu nilichukua muda mrefu kuja kuanza.
Aha. Kwa wakati umeanza sasa kurudi kufanya tendo la ndoa, hali ilikuwaje? Ni kama ile ya zamani au kulikuwa kuna mabadiliko? Kuna changamoto yoyote ulikutana nayo?
Kuwepo kwa sababu ndio hivyo, unamzuia kama alikuwa anataka kukuegemea, unamzuia usiniegemee kifuani.
Lakini maumivu wakati wa tendo la ndoa hayakuwepo. Ukavu kwenye uke? Hakukuwa na ukavu. Na vile jinsi unavyopata mhemko ule mpaka unafikia mwisho ulipata kama kawaida. Safi kabisa yani. Okay. Kwa saizi shosho. Haya, safi. Ehe, mama tuambie uzoefu wako wewe. Ni ukavu. Sasa hizi bado unaendelea na mionzi, si ndio? Hujaanza bado. Lakini baadaye kuna wengine tutawapa tamoxifen. Tamoxifen na pamoja na dawa nyingine ambazo ni maintenance kwa ajili ya kufanya saratani yako ya ziwa isirudi. Hizi dawa tunazokupa wengi wengine wanaziacha kwa sababu tu zinaleta ukavu. Wanawake kwa kweli wa Tanzania, Mwenyezi Mungu amewabariki, wana huruma sana. Ukimwona mzee amehangaika muda mrefu anataka njoo basi hata kidogo, hata kama yeye anaumia. Sawa eh? Hiyo hali ikikutokea kuna suluhisho lake. Sawa eh? Kuna mafuta ambayo tunashauri mtumie kwa mama ambao ni wakavu na wanapata maumivu. Kuna mafuta ambayo tunashauri utumie wakati wa tendo la ndoa. Mafuta haya yako ya aina mbili. Kuna mafuta ambayo yanatengenezwa na mafuta na kuna mafuta ambayo yanatengenezwa na maji. Yote yanakuletea utelezi, yanapunguza maumivu. Lakini yale ya maji ni unatumia wakati wa tendo la ndoa tu hilo. Lakini kwa yule ambaye anapenda angeendelea zaidi, unampa mafuta ambayo yana mafuta. Mafuta na mafuta. Kuna mafuta yanatengenezwa na maji. Yanachanganya eh? Kwa hiyo hii unatumia wakati wa tendo la ndoa. Hizi ni oili. Kwa hiyo unamwambia mwanaume anapaka, anaingiza. Kwa hiyo kama unapata maumivu kwa nje au unapata maumivu kwa ndani, basi unatumia mafuta haya wakati wa tendo la ndoa, yale maumivu yanakuwa hayapo. Na kuna mwingine bado anapata mafuta, tunamshauri atumie dawa za maumivu kabla ya tendo la ndoa. Kwa hiyo unakunywa dawa, unapaka na mafuta, alafu baada ya kumaliza tendo la ndoa unakunywa tena dawa za maumivu. Haya, uliza basi kwanza kabla sijaendelea. Kama hauna mwanaume unatumia mshumaa. Mshumaa unauvalisha kondom, unaingiza mwenyewe taratibu. Miaka 7 yote hiyo unatumia mshumaa tu. Wewe kwako mshumaa tu ndugu yangu, sasa utafanyaje? Ukiacha panapona, ngozi ya juu na chini inaunga. Ukuta ule
Ukiwa unafanya tendo la ndoa kuna madhara unayopata.
Ndio. Nimeshakwambia uke wa juu na wa chini utapona.
Kwa hiyo ni kitu endelevu.
Kwa hiyo sisi kila mwaka tunataka tuje hapa tuone uke ukiwa umetanuka vizuri, tukiweka speculum yetu tunaona mlango wa kizazi. Shida inakuja ni kwamba ukipata tena shida nyingine tunashindwa kukuchunguza kwa sababu uke umepona. Kwa hiyo kwenye kufuatilia inakuwa ngumu sana. Natupa shida. Lakini pia itaokoa ndoa yako. Mwanaume gani anakaa mwaka mzima hajafanya?
Sasa kama huna ndo kama hivyo, umeacha tumekimbia kwa sababu ya maradhi.
Sasa ndo tunakuja leo, weka wigi, paka wanja, paka lipstiki, ingia mtaani. Huko kwenye cycle ya ngapi? Kemo ina tabia ya kuua mayai kutokufanya kazi. Sawa eh? Kwa hiyo unaweza kumaliza kemo, ikikaa muda mayai yanaweza kuja tena kufanya kazi, ukaendelea na hedhi zako na kila kitu. Nategemea na mzunguko na aina ya kemo waliotoa. Kuna wengine wanarudi kabisa, na ukifanya masiara unashika na ujauzito. Kwa hiyo wenye matiti huwa tunawafundisha tofauti kidogo, kwamba pia jiangalie usije ukabeba ujauzito. Kwa hiyo tunawashauri kutumia kondom, kupaka mafuta na nini, au kuweka loop moja kwa moja. Lakini zile homono, njia za uzazi wa mpango, wewe hazikufai.
Sasa mpaka ndio mabaya tena leta matatizo haya.
Nasikia habari hiyo. Kwa hiyo jamani, twendeni kufanya, ndio ujumbe wa leo. Tukafanyaje?
Muda uliopangiwa na daktari wako.
Tena ukirudi leo na mafuta haya ukipewa hapa, unaenda kuanza kujaribu uone. Halafu kesho mje mseme wangapi wamefanya, sawa? Na atawapa na namba hapa, mtasema jamani, mafuta yale ni mazuri. Wale ambao hawana, tunaomba tunawatakia majukumu mema katika kutafuta. Alafu mtatupa mrejesho, sawa?
Kama kuna ambaye alikuwa bado ana swali, najua bado tutatoa namba ya daktari, utampigia kwa wakati wako. Tunashukuru sana. Ni kipengele ambacho kina changamoto na kinasahaulika kama alivyosema daktari, na sisi tunaona ni muhimu sana kutokana na mila na desturi, ni kweli. Na mtu mwingine anaenda kuuliza mahali ambapo sio sahihi, kwa hiyo na matokeo yake yanakuwa sio sahihi. Kwa hiyo tunashukuru sana. Tuna vipengele vichache vilivyobaki ambavyo ndio vya muhimu kuhusu urembo wenyewe, lakini kabla hatujaingia kwenye zoezi la urembo, tuna vitu ambavyo tunahitaji kuzungumzia zaidi kwa wale mashujaa ambao wamepitia changamoto ya saratani ya matiti. Nitazungumzia kwa ufupi. Kuna vifaa mnaviona hapa mbele. Sijui wangapi ambao tunafahamu kwamba kuna kitu kinaitwa titi bandia. Aha, kwa hiyo tunafahamu kwamba kuna matiti bandia. Sawa, nashukuru sana. Sasa hapa tumeweza kubahatika kupata matiti bandia ambayo haya matiti yana muonekano tofauti tofauti, na utofauti wa muonekano wake kwanza ni viwanda vinavyotengeneza. Unaweza ukaliona hili, lakini itakalotoka China inaweza kuwa tofauti, inaweza kuwa na rangi tofauti. Kuna mengine ni meusi, rangi kama za kwetu sisi hapa. Bahati mbaya hatujapata hilo jeusi, lakini tumepata hii. Na kazi yake kubwa sana ni kwamba ni kiungo, kwa sababu unakuta tiba kubwa kwetu hapa Tanzania ya ukipata saratani ya matiti ni kuondoa ile titi. Sasa ili mama aendelee kupendeza, kivaa nguo zikae vizuri, matambara yanachomoka yanadondoka, kwa hiyo unapata kiungo. Na haya matiti yana saizi tofauti tofauti kama vile Mungu alivyotuumba. Bahati mbaya hatujapata yale yenye mtindi mkubwa tunayo, lakini kwa hiyo kila mtu unapompa tunampatia kutokana na saizi ya titi. Kama ameondolewa moja, kwa hiyo lazima unaangalia titi lililobaki ni saizi ipi, usije wewe ndio ukamtengenezea tena kilema ukampa moja limekubwa ingine dogo. Kwa hiyo unalinganisha ili yaweze kuendana, sawa. Na haya matiti yanavaliweje? Yana sidiria maalum. Tunapozungumzia sidiria maalum ni kwamba hizo sidiria zina mfuko. Kuna sidiria ambazo zina mifuko pande zote mbili kama hii hapa, na hii inamsaidia. Kuna wengine ambao wameshaondolewa matiti yote, wapo.
Kwa hiyo anapopata sidiria hii, ina maana anakiwa na matiti yote mawili, moja linavalishwa linawekwa hapa ndani na lingine hapa. Kwa hiyo akitembea mtu huwezi kujua, na saizi ya sidiria yake inakuwa ni hii hapa. Kwa hiyo natafuta titi ambalo linaendana na hii sidiria. Kuna wengine ameondolewa titi moja tu, kwa hiyo unaangalia hiyo sidiria, je, ina upande huo ni upande ambao umeondolewa? Unaweza kukuta ni hizi, naona zina bahati nyingi zimewekwa kote kote. Hata hivyo hata yeye anaweza kavaa, lakini unamvalishia ule upande ambao titi ambao limeondolewa. Na uvaji huu wa matiti kuna ambapo unakuwa umetoka kupata tiba. Lakini wanatushauri kwamba mtu aliyetoka kupata tiba hawezi kaanza kuvaa hili moja kwa moja, kidogo ni zito. Hili hapa ni zito, kwa hiyo kile kidonda kinakuwa bado hakijapona. Kwa hiyo huwa mnashauriwa kwanza kuvaa vya sponge, vyepesi. Yaani hiki ni chepesi, ni muundo ule ule vinatengenezwa kama, lakini ni sponge. Kwa hiyo hii ukivaa hata pale kwenye kidonda kama hakijapona vizuri haiwezi kuleta shida. Wanashauri kwamba angalau baada ya miezi 6 toka ulivyofanyiwa operation ya kuondolewa titi ndio unaweza kuruhusiwa kuvaa titi hili hapa. Na kuna wengine hata baada ya miezi 6 unakuta bado ana shida kwenye kidonda. Kwa hiyo unakuta mwingine anasema basi niruhusu tu basi nikiwa natoka mara moja nivae titi langu nipendeze na mimi naenda toka out nikirudi nitoe. Maana kuna mwingine hata baada ya miezi 6 bado anakuwa ana shida pale, anaendelea kuangaliwa, kuchunguzwa. Kwa hiyo kwa wale ambao tumepitia changamoto hii ya saratani ya matiti na tumepata ile tiba ya kuondolewa titi, na kama hauna titi bandia na ni kwa ule muda ambao nimezungumzia, basi hili zoezi hapa tutapata, tutaangalia. Tuombe Mungu kwamba iwe ni saizi yako. Tutaelekezana namna ya kuvaa, tutaelekezana namna ya kulitunza, kwa sababu mnavyoona hili, kuna kipindi tulikuwa tunaelimisha mashuleni, watoto wa shule walikuwa wanajitahidi kutoboa kutaka wajue huko ndani kuna nini. Kwa hiyo ujue na wewe ukiwa na mjukuu nyumbani au mtoto wako anaweza kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo utunzaji ni muhimu sana, kwamba yani kilivua hakikisha unaliweka mahali salama, usije ukakuta wamelifanyia upasuaji kutaka ajue kuna nini huko ndani. Kwa ufupi kwamba haya matiti jamani ni gharama sana na upatikanaji wake ni shida. Nafikiri ndio changamoto ambayo tumeipata kwa muda mrefu sana. Tunahangaika tunaweza kupata wapi haya matiti, ndio tumeweza kupata sasa, na ambao tumepata machache, lakini tunamwamini Mungu labda tutapata mengine, lakini gharama yake ni kubwa na upatikanaji wake ni shida kidogo. Kwa hiyo tumepata haya kidogo, tunashukuru mtakaopata, na tutaendelea, tukipata mengine tutakuja kutafuta wengine hivyo hivyo. Kuna ile ya crochet ambayo yanafumwa na mhusika mkuu ambaye yupo dada Lucy hapa, nafikiri mmefahamu ofisi yake pale chini, huwa wanatangaza kipindi ambacho wanagawa, nayo yanagawiwa bure, na yale nayo ni muundo ambao ni malaini, yale yanaweza kavaa mtu yote, kwa sababu ile haisubiri kusema ipite miezi 6 tuangalie kidonda kimepona. Yale ni mepesi, ni malaini kama hii nilivyokuwa naeleza. Kwa hiyo yale yanagawiwa bure, lakini hauwezi ukasema utamwagiza mwenzako kama nilivyoeleza. Hiyo ndio changamoto kubwa tunayoipata. Hata wengine walikuwa wanatupigia simu, jamani, kama umepata matiti basi mniwekee. Unamwekea nipi? Unajua saizi yake. Kwa hiyo inakuwa ni kwa bahati. Kwa mfano kama hivi nyie mpo ndio mtakaoweza kupata, kwa sababu itabidi tuhakikishe kwamba yanaendana sawa sawa, la sivyo.
Kwa ujumbe na ushauri mzuri uliotoa pamoja na Dr. Anwar Mohamed. Hiyo very sensitive topic ilikuwa lakini umeelezea vizuri kweli kweli. Mimi mwenyewe nilikuwa na wasiwasi kweli kweli, nikasema du, hapa sijui wakina mama watakuwa na aibu sababu ni iko kaka hapa anatoa nani ushauri huo, lakini tunashukuru imeenda vizuri. Sasa kwa hiyo kwenye section hii, kabla hatujaanza hiyo section, Shujaa tumeandaa zawadi kwa kila mmoja, na ndani ya zawadi kumeweka vitu mbalimbali kwa ajili ya kujisikia vizuri, kujipendeza vizuri. Kwa hiyo kwa sababu tulishindwa kuweka haya mawigi ndani sababu hatujui ili wigi hili inamfaa vipi mtu. Kwa hiyo tumeweka pembeni pamoja na hizo sidiria na hivyo vitu kama. Kwa hiyo kila mtu ambaye akijaribisha hapa wigi likawa vizuri, tunampa na mfuko wake, kwa hiyo inakuwa zawadi yake imetimilika.
Na baada ya hapo tutakuwa na chakula cha pamoja na picha pamoja. Kwa madaktari sijui kama mtaweza kukaa mpaka mwisho wa session au itabidi katikati mtaendelee na ratiba zenu, muwe free. Mkiweza kukaa all through tutashukuru, mkishindwa lakini tunawashukuru sana kwa muda wenu na upendo wenu kushirikiana nasi. Yeah. Asanteni.
Shujaa. Tena jamani, shujaa. Safi sana, safi sana. Kabla hatujaingia kwenye hii kipengele, naona wote tumekaa sana. Nafikiri wote tusimame kidogo, tujinyoshe kidogo, tumgeukie mwenzetu, tumwambie mimi ni shujaa, mimi ni mzuri, nimependeza leo. Ehe, geuka kwa mwingine na mwingine, watu wawili. Ehe. Ehe. Mimi ni shujaa. Safi sana. Naona wote mnatabasamu sana, tunashukuru. Karibuni kukaa, karibuni kukaa. Kwenye kipengele hichi tunataka kuwaonyesha jinsi ya kuvaa mawigi. Kuna wigi hapa nyingi sana tumepewa zawadi kutoka kwa nje, na tunaamini kwamba zote zitawafaa. Kila mtu hapa atatoka na wigi yake ambayo yani itamfit vizuri sana. So tuna wageni hapa kutoka Atsoko, wanakuja hapa kudemonstrate, kuwavalisha moja moja, mjaribu, waangalie ipi itawafit, na pia watatuonyesha jinsi ya kuvaa makeup kidogo. Si makeup ni silaha yetu, tunaenda kupambana. Kila siku tukipaka wanja, hapa naenda kupambana na kimo, hapa naenda kupambana na mionzi, hivi vyote. Kila siku tukivaa makeup tunajua tunajiandaa kwa kile ambayo tunaenda kufanya leo. Sawa, karibuni Atsoko, na tunaomba tuanze na watu wawili wawili. Watu wawili wawili.
Ingia.
Amna, nashukuru sana, Mungu akubariki.
Media yetu ya Ubungo Media ipo hewani sasa hivi, inakupa nafasi uweze kusema chochote, nadhani ikiwa ni pamoja na kuwapongeza Shujaa Foundation kutokana kwanza na semina waliowapa nzuri, elimu waliowapa, na kama kuna ziada nyingine ambayo uliopata pia ni nafasi nzuri ya kuweza kuambia asante.
Ndiyo. Amina. Amina.
Utaanza na majina yako, karibu.
Asante. Kwanza Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Natoa shukrani kubwa kwa tendo hili la kufanyika siku ya leo. Pia napenda kuwashukuru sana ndugu zetu ambao waliokaa na kuumiza vichwa kwa ajili yetu sisi, maana ni watu wamekaa, sio kwamba vitu vimejileta tu, kuna vimetengenezwa na watu wamekaa wameona vyema na sisi japo tuonekane watu, japo kwenye jamii wengine hatujulikani, lakini tunajua kumbe kuna wengine wanatupenda, na tunashukuru sana na tunamshukuru rais wetu kwa kufanya vitu kama hivi, tunasema asante. Na hao wadada waliokuja, mama zetu pamoja na baba zetu, yani wote tunatoa shukrani, tunamshukuru sana Mungu. Kwa hiyo awabariki na wazidishie, na sisi nasema asante.
Asante, ubarikiwe sana.
Amina.
Na wewe Mungu akuwezeshe kuyapata yale unayoyahitaji.
Nashukuru sana kwa kweli.
Asante. Karibu mseme chochote.
Tunashukuru sana kwa msaada wenu. Leo tunaonekana kama tuko mabinti, kama tumekatwa ziwa, lakini hatuna ziwa. Leo tunaonekana tuna ziwa, tuna wigi. Kwa hiyo tumetoka vizuri, tunawashukuru sana kwa upendo, kwa msaada wenu.
Haya. Na kwa ufupi tu, unaonaje huduma ulizokuwa unazipata hapa hospitalini?
Ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri mno. Hatukutarajia kama itatokea hivi. Tumeona kama leo siku mpya.
Aha. Na unaonaje ucheshi na huduma za Shujaa Foundation?
Ni nzuri, huduma nzuri kwa kila kitu. Tumefurahi kwa kweli.
Haya, asante, kila la kheri. Haya, mama mkwe, una lipi la kusema kuhusu hawa wenzetu wa Shujaa Foundation?
Nasema asanteni kwa sababu mmerudisha furaha iliyopotea, imerudi.
Kwa hiyo wametimiza wajibu wao wa kurudisha furaha.
Wametimiza wajibu wao, ndio.
Asante sana. Kwa hiyo
Tunawashukuru sana.
una lipi la kuweza kuwaambia waishie hapa au waendelee mbele zaidi?
Tunaomba zidi kuendelea mbele zaidi.
Asante. Karibu.
Yaya Rashidi, ninatokea Tanga. Nashukuru na asanteni sana kwa kuturudishia tabasamu letu.
Aya, asante. Kwa hiyo Shujaa Foundation wameweza kurudisha tabasamu, kweli si kweli?
Kweli.
Kwa hiyo unawaambia
Asanteni sana, nawaambia asante sana, tunashukuru sana, asanteni sana,
aya, kwa hivyo waishie hapa hapa au waendelee mbele zaidi?
waendelee mbele zaidi.
Kwa hiyo unawaombea kwa Mungu ili awawezeshe waendelee mbele zaidi.
Yaani nawaombea kwa Mungu, Mungu awaweke wapate kuendelea zaidi.
Aya, asante, nawe ubarikiwe sana.
Amina.
Mashujaa,
Strong, strong, strong.
Mashujaa.
Strong, strong, strong. Shujaa Cancer Foundation inarudisha
Tabasamu.
Shujaa Cancer Foundation inarudisha